Na venye niko brand, lazima nihakikishe nimemobilize watu wa Kisumu wote pale waende stadium, kwa sababu hizi vita sio za Raila. Narudia kusema hizi vita sio za Raila.
Na hakuna maombi, tunaenda tunakuja State House.
Kesho baba atakuwa mtoto wa mwingine, atakuwa aje? Baba anataka ile kura inakuja, kama mtoto wa maskini atasimama kura, apewe haki yake. Si watu wawili wanasimama kwa kona, wakina Chebukati wanachagua president juu ya pesa. Na kama sio hivyo, kama Raila hatapata haki 2027 Ruto sijui utakampeni wapi? Ni ngumi one on one, kuna kubembeleza. Wale utaua uue, wale watabaki wabaki. Shika hata kuja unishike uniweke ndani, nitatoka. We ni nani?
Na atafute fundi. Atafute fundi. Na hakuna maombi, tunakuja tao, tunaingia State House. Ulete tear gas juu hiyo ni haki yetu. Leta tear gas. Bunduki si tuko nayo, tuko na mawe. Mko na bunduki, sisi tuko na mawe. Tuone nani atashinda.
Leta chai haraka haraka.
Tuko area.
ODM.
Unasemaje?
Tuko area. Na tuko nyuma ya baba. Tuko nyuma ya baba. Tuko nyuma ya baba.
Uko nyuma ya baba.
Baba, baba akisema left ni left. Baba akisema right, right. Tutabomoa State House mara hii.
Tunaenda State House lini?
Sasa tutaenda baba akisema hiyo siku baba akisema.
Kama wewe ni nabii, wachana na mambo ya president. Wachana na Raila Amolo Odinga kabisa. Na mimi nitadili na Gachagua na hiyo koti yake kubwa. Nitadili na yeye. Nitadili na Gachagua. Nitadili na Gachagua. Hata nimejua nimevaa hata mzuri kushinda Gachagua na deputy president ya
Kunywa chai chai. No. Hakuna chai. Oh. Tumekaa mahali hakuna chai.
Angetuambia.
Chai iko wapi? Sisi tunaambia Ruto bwana, tuheshimiane. Na ninaambia Toto, hata hujui kuvaa suruali, wachana na Raila Amolo Odinga. Wewe ni mtoto mdogo sana.
Na nitakupea mimba.
Raila sio rika yako, wachana na baba kabisa. Wewe Toto, wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Umechaguliwa hata kama hujui kuongea. Sasa umepewa tu pesa kidogo na Ruto, ati pia unatusi Raila.
Hata na nimeona umeweka jina yetu kwa gazeti.
Nitakubaia always. Jinga wewe.
Bado tutakutusi. Uandike zingine, mimi ni Omosa, andika zingine. Nitakupea mimba, nimerudia tena. Toto, nitakupea mimba. Hatujui kuoga unatusi Raila Amolo Odinga, wewe ni nani hii Kenya? Wewe ni nani? Unatusi Raila, wewe ni nani? Mwenye hata hajui kuvaa suruali.
Nyinyi kama wafuasi wakubwa wa baba, hizi barasa zenye anafanya mwishowe faida zao zitakuwa nini?
Sisi tunajua baba ni mtu ako na hekima na tunafanya rally na alituambia mkutano ya mwisho tutakuwa nayo Nairobi. So hatuwezi amua tutafanya nini. Kiongozi mwenyewe flag bearer, the people president, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hiyo siku ikifika ndiye atatuambia tufanye nini. Lakini saa hii hatuwezi sema tutafanya hii, tutafanya hii, kwa sababu bado mkutano ya mwisho hatujakaa. Kwa hivyo kama tutakaa ni sawa.
Okanga, tumeona kuna wale wenye walikuwa wameenda State House wamekatazwa kuingia kwenye JALANG'O.
JALANG'O.
JALANG'O ni nani hii Kenya?
Kuna Tom Ojienda wamekatazwa kuingia katika mkutano wa leo. Unaweza sema aje?
Mimi naambia Raila Amolo Odinga na nilimwambia pale Kamukunji, baba, kuna wabunge wale wanafanya na baba biashara. JALANG'O amekuwa celeb, baba akamfanya kuwa MP. Wale watu ambao walienda State House wabunge saba walipitia mgongo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme sheria iwekwe, kama utabura chama yenye ilikupeleka kwa bunge, unyang'anywe hiyo certificate, urudi kwa wananchi, uombe kura wakupee.
Kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hawezi kuwa anatoa energy yake, anakuja kwa eneo lako, anakukampeni, anafanya kila kitu, anakuuzia sera. Yeye amelose, amerigiwa kura, amelose, wewe umepata. Unaenda kukaa na meno ya plastic. Mtu kama Ruto. Unafanya na nini Ruto? Na mimi nikiona hapa JALANG'O, before mtu yoyote amtoe, mimi nitakuwa wa kwanza. JALANG'O aende afanye uselebu huku. Na kama yeye ni ndume, akuje na UDA, tuone akipita hapo huko nini yake. Kama yeye ni ndume.
Swali ya mwisho tungependa kuuliza, kuna wao ndio wamekazana sana, lakini hapo awali kuna wale wenye walikuwa wameenda State House, the likes of Kisumu governor alikuwa ameenda akamtembelea Ruto katika mkazi wake penye anaishi, na yeye yake haikuwa kama hizi za hawa wengine.
Mimi na Raila alisema mzuri, ukiona mtu wa ODM kama governor, alisema hajazuia governor kufanya na serikali kazi. Enda pale na ujue ni nini imekupeleka. Usiende pale kutoa siri ya chama. JALANG'O alienda na ujinga ya chama. Na mimi nataka niambie magavana wa Azimio, kwa sababu maseneta wanawapea pesa kwa hii ground, na katiba inasema ni lazima Ruto afanye maendeleo hapa. Hiyo sio tafadhali. Ruto, enda usome katiba, ni lazima Kisumu ufanye maendeleo, na kama huwezi fanya Kisumu, baba ya Uhuru alipigwa hapa Kisumu, Ruto nani? Kenyatta alipigwa kiatu hapa. Kuja na hiyo ujinga yako utaona, utapotea njia. Hii ni Kisumu, hii ni Kisumu Kondele, penye baba ya Uhuru alipigwa mayai yenye imeoza Kondele. Uhuru akakuja akapata kiatu kwa jukwaa hapa hapa. Na wewe fanya hiyo mchezo, tembea ukisema kitandawili tiale la tibim, kuja Kisumu, tutapatana.
Mbona kama nyinyi wafuasi wa Raila Amolo Odinga mnasema kwamba hamkubaliani na urais wa William Ruto?
Kama baba amekataa Ruto si president, mimi ni nani? Mimi sikupigia Ruto, nilipigia Raila. Sasa nitambua aje Ruto? Nitatambua aje mtu mwenye sikupigia? Hata gavana wa Nairobi sikumpigia. Nilipiga 6 piece. Ruto si president, Kenya haina president. Tuko na celeb. Mara ako wapi, mara ako Ethiopia, mara ako Malawi, mara ako kwa gari juu, anafanya tu kazi kwa gari. Yeye badala afanye kazi amekuwa mwana media. Kila saa kwa magazeti, kila saa kwa magazeti, kila saa kwa magazeti. Bwana Ruto, kaa kwa ofisi ama usipokaa kwa ofisi. Martha Karua alisema jana, siku za mwizi ni 40 days. Na hutapenda.
Tumeona of late uchumi ya Kenya imekuwa mbaya, watu wanalia. Sema kitu.
Baba Raila Amolo Odinga, funga mswada yote ambayo ilikuwa inakuja hapa kwa jina yako. Funga yote. Wacha uchumi zoronteke kabisa. Sisi hakuna duka ya Azimio na hakuna duka ya UDA. Sisi wote unga ikinunua 500 tanua hiyo 500. Hauwezi kuwa unatengenezeanga Kenya watu wengine wanafaidika. Kwani Mjaluo si mwanaume kuwa president? Ati kabila mbili peke yake, Mkale na Mkikuyu. Na cha kushangaza Mkale anashikana na Mkikuyu, mmoja debit, mmoja president. Bwana, hata sisi tunajua mapenzi kwa kitanda bwana.
Ruto, Gachagua sio Mkale, sio Kikuyu. Ni Wakale wawili wameungana.
Kwa nini unasema Gachagua ni Mkale?
Sio Gachietha, sio Gachagua. Gachietha ni Mkale. Ni Mkale. Na tutarudia ni Mkale. Na on Sunday, on Wednesday tuko Tao, Nairobi. On Sunday tuko Mombasa. Sunday next week tunaenda Mombasa. Tukitoka Mombasa tunaenda State House. Na ningependa kuambia watu wa Azimio na watu wa Kenya, Raila Amolo Odinga sio people's president. Raila Amolo Odinga sio people's president. Raila Amolo Odinga ni president. Juu mimi sikupigia Ruto kura. Na Raila Amolo Odinga tambui Ruto kama president. Sembuse mimi nitambue Ruto kama president. President yangu ni Raila Amolo Odinga. Baba akisema saa hii tuende State House, tutaenda. Hiyo.
Tunaambia Ruto free, tutaenda. Juu tunajua hapa Kenya tuko wengi kushinda watu wa UDA. Na baba, mimi ningesema hii, baba, abu nyamaza one month tu peke yake. Usiongee na mtu, kaa kwa nyumba yako, usiongee, nyamaza. Na kila duka, kama wewe ni mtu wa Azimio, ndika duka yako Azimio. Kama wewe ni mtu wa UDA, ndika duka yako UDA. Kila mtu anunue kwa duka yao. Tuone watu gani watateseka. Wetu wako na tabu Kenya hii mzima ni watu wa UDA. Na hao ndio wako na kelele kushinda kila mtu. Sasa baba, we nyamaza. Ungeenda hata 500.
Chai ni ngapi?
Ungeenda 500. Baba nyamaza. Juu Raila akisema saa hii unga inakuja 5 bob. Ruto apende asipende, unga itakuja shilingi 5. Na akisema iende 600 itaenda. Itaenda.
Sawa, acha tungoje baba akija twende kulaunch ile na tumeona wewe hujaambia JALANG'O kitu. JALANG'O tumeona social media akisema eti yeye akienda kwa Raila na aseme kitu na watu wake hawana unga ama maji, ati watu wake watamsikiza, watasikia vibaya.
Hapa alisema
Lakini akiweza enda
boy hapa amesema nani?
yeah, in short JALANG'O amesema like yeye ako one man army, baba ana influence ama impact kwake.
Bwana
Wewe unasemaje?
JALANG'O
Ati JALANG'O amesema baba hana impact kwake.
Ati JALANG'O.
JALANG'O. JALANG'O mwenye anakulwa nyuma. Matako kama mwanamke. Hata wewe unamea pembe unasema baba hana influence kwako. Na alikuwa hapa akakukampenia. Tutapanga magunia hutapenda.
Sawa sawa.
Asanteni, asanteni, tunawangoja kule uwanjani.
Asante kuongea na sisi.
Tunawangoja kule uwanjani.